Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye jealousy. Hasemi ni Mungu mwenye envy.
Sister Grace, if you could come.
Amen. Yes. Kwa hiyo Mungu anasema yeye ni Mungu wa jealousy.
Mungu anasema ni Mungu wa jealousy. God says he's a God of jealousy.
Yes, very good. Hasemi kwamba yeye ni Mungu wa envy.
He does not say he's a God of envy.
Kuna mtu yoyote anaweza kuniambia kwa Kiswahili jealousy ni nini na envy ni nini? Kwa Kiswahili nashindwa kueleza kwa sababu ni kama ina neno moja. Wivu ni ehe.
Na tamaa.
Eh?
Labda husuda.
Wivu is jealousy. Envy ni tamaa.
Husuda.
Aha, husuda. Amen. So watch me, watch this.
Angalia.
Kwa hiyo Bwana akawa anasema na mimi tofauti ya envy na jealousy.
So God was speaking to me the difference between envy and jealousy.
Anasema yeye ni Mungu mwenye jealousy.
He said he is a God of jealousy.
Hakusema mwenye envy.
He did not say God of envy.
Sasa ngoja nikutafsirie tofauti ya envy na jealousy.
So let me give you a description between those two words.
Envy,
Envy.
mtu anapokuwa na kitu wewe huna unakitamani.
Envy is when someone has something and you don't have it and you desire that thing they have.
That's good.
Kwa mfano mmefanya mtihani, mwingine amepata grades za juu, wewe umepata za chini, kwa hiyo una envy.
So for instance, if I with that some people do exam and one got a very good grade and another one got a bad grade.
Au mnafanya kazi na mtu lakini yeye anapandishwa mshahara, wewe mshahara wako unakuwa hujapandishwa.
Or if you're working with someone, one got a raise at work and you did not get a raise.
Hiyo ndio envy.
That is envy.
Jealousy
Now, jealousy
ni pale ambapo una kitu
is when you have something
unaogopa mwingine atakipata.
and you are afraid someone else is going to get that thing.
Umeelewa?
Do you understand?
Ndio.
Jealousy ni pale kitu ni cha kwako
Jealousy is when something is yours
alafu unapata feelings mwingine atakichukua.
and you get that feeling inside of you that someone else is going to take it.
Kwa maana nyingine, true love
In other words, true love
lazima iwe na jealousy,
must have jealousy
because you are mine,
because
kwa sababu wewe ni wangu,
because you are mine,
naogopa mwingine kwa interest zake asije akakuchukua.
I'm afraid that someone else might take whatever is mine.
Kwa hiyo Mungu sisi ni wake.
So God, we are his.
Kwa hiyo anapokuwa anatembea na sisi,
So when he's walking with us,
anaogopa kuna kitu kingine kinaweza kikatuchukua.
he is afraid that something else might take us away from him.
Kuna kitu kingine kinaweza kuwa Mungu kwetu.
So something else might be our God instead of him.
Kwa hiyo anasema usiabudu miungu mingine,
So therefore he said, do not worship other gods.
niabudu mimi peke yangu, kwa sababu wewe ni wangu.
Just worship me alone. Because you are mine.
Mungu ana envy,
Our God does not have envy.
ana jealousy.
He has jealousy.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo nilipenda leo asubuhi
So this morning I desire, I love to, I would love to remind you
niwakumbushe kwamba Mungu wako ni Mungu wa jealousy.
that your God is God of jealousy.
Unapo turn to other gods,
When you turn to idols or other gods,
Mungu anahuzunika.
our God gets very sorry.
Unapofanya vitu vingine kwa muda mwingi zaidi ya yeye,
When you do other things more than you spend time with God, he gets so sorry.
anahuzunika. Kama umegundua hata ukienda kazini,
If you remember, even if when you go to work,
kazi yako inakuchukua muda mrefu sana,
if your work takes more time from you,
lakini anataka 10% ya kazi yako,
but our God wants 10% of your work.
10% of your salary.
He wants 10% of your salary.
Kwa nini?
Why?
Hawezi kuruhusu kitu chochote kichukue nafasi kwako bila yeye kukimegua.
He will never allow anything to take something away from him without him removing it from you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kikiwa ni kitu cha muhimu, itabidi mgawane, kwa sababu ni Mungu mwenye nini?
If it's very important, you're going to have to divide that thing in half.
Mwenye wivu.
Because he's a God of jealousy.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Kwa hiyo kitu chochote unachokifanya ambacho unafikiri moyoni mwako, kinakuchukua kiasi ambacho Mungu anaweza kuanza kuona wivu,
So whatever you do that you think in your heart that takes you so much time away from you, it makes God to be feel jealousy.
uwe mwangalifu.
Be very careful.
Ikiwa ni mume, ikiwa ni mke, ikiwa ni mtoto, ikiwa ni kazi, anything, kwa sababu is a jealous God.
If it's a husband, if it's a wife, if it's a baby or child, even if it's your job, anything. Because he's a jealousy God.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. God bless you.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumpigie Mungu makofi, tumpigie Mungu makofi.
Clap for Jesus. Clap for God. Hallelujah.
Twende moja kwa moja kwenye neno la pili. Bwana asifiwe sana.
We are going straight to our word, second part,
Halafu tutatoa sadaka baadaye.
and we'll give our offering later.
Tunawakaribisha waliojiunga nasi kupitia Facebook Live.
We welcome you who join us through Facebook Live.
Tutaweka namba ya simu ya sadaka na kuipin.
We're going to put our number so you can give your offering on Facebook Live.
Utaiandika kwenye comment alafu utaipin if you can. Pastor Nnunu can do that. Pastor Nnunu will put that number and pin.
Amen.
Utaweka hiyo namba ya sadaka ya Cash App pamoja na kuipin. Halafu wale ambao unapenda kumtolea Mungu sadaka kutumia Cash App mahali hapa unaweza kumtolea.
And those, okay, so Pastor Nnunu is going to pin the number for you guys to see on Facebook. And those who like to give offering, please go ahead and just do so.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hebu niwasikie mnaitika kwa sauti tena. Bwana asifiwe.
I want to hear you. Praise the Lord.
Hebu makofi na vigelegele kwa Yesu.
All right, clap for Jesus, clap for Jesus.
Nataka tukimbie moja kwa moja kwenye neno.
I want us to go straight to our word.
Neno la muhimu sana ambalo lazima tujikumbushe
It's very important word that we must remind ourselves
kwa sababu tunaishi siku za mwisho.
because we live in end times.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunaishi na siku za mwisho, halafu tunaishi tumezungukwa na mambo mbalimbali.
We are living in end times, and we are surrounded by different things.
Tunaendelea na kichwa cha habari,
We are continuing with the subject,
ni milango ipi adui huitumia kufanya au kusababisha uharibifu?
which entryway or which doors the enemy uses to cause destructions.
Tulipojifunza mara ya kwanza,
When we learned the first time,
mlango wa kwanza tuliouona
the first door we read
ambao shetani anautumia
that the devil or Satan uses to enter in our lives, to destroy our lives,
kuingia kwenye maisha yetu, kuharibu maisha yetu, mpaka kubadilisha future zetu za maisha.
even to destroy our future lives.
Mlango wa kwanza tulisema ni, nikumbushe, watu.
The first door we said is people. People.
Hebu niwasikie kwa sauti. Nini tena? Hebu kwa sauti, nini tena?
Let me hear you. What is it?
Watu.
People.
Tukasema ya kwamba unapoishi peke yako, mlango ni wewe mwenyewe.
We say that if you're living by yourself, there is only one door, which is you.
Halafu akiongezeka yeyote kwako,
And we say if someone else comes into your life,
kama ni mume au mtoto,
whether it's a husband or a baby or a child,
mama au baba yako,
father or mother,
shangazi au mjomba,
auntie or uncle,
hao wanavyoongezeka au marafiki.
when people keep coming into your life, even including friends,
Tena siku hizi tunapata matatizo sisi tunaoishi hizi nchi za huku.
now we get a lot of problem who live here in this country.
Hata mtu akiwa sio anko,
Even if we have people who are not even our uncle,
hatuzaliwi tumbo moja,
we are not from the same mother,
lakini kwa heshima eti
but because of our respect from where we come from,
tunawaambia watoto wetu wawaite wanaume uncles,
we tell our children to call those people who are close to us, call them uncles.
halafu wakina dada au kina mama wanaitwa aunties.
And we tell them, call the women aunties.
Ni neno kubwa na heshima kubwa tunawapa watu
It's a very big responsibility we give to people
kumwita mtu eti uncle.
to call them uncle.
Halafu baadaye unakuta yeye mwenyewe uliyemwita uncle
And then later on, we realize that the people we call uncle,
hajui kuthamini jina hilo.
they don't even know how to respect the value of that word uncle.
Na shetani akimgundua kwamba huyo unayemwita uncle,
And when Satan realized that you call someone uncle,
huyo unayemwita shangazi,
or you call someone auntie,
huyo unayemwita sijui rafiki,
or you call someone friend,
kama Amekuwa mtu wa karibu, shetani atamtumia huyo
If he's close to you, Satan is going to use that person to enter into your life.
kuingia kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nimesema Mungu atusaidie sana.
I say, may God help us.
Hebu nisikie sauti zenu. Mungu atusaidie sana.
Let me hear your voice. May God help us.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tutakwenda haraka kwa sababu ya muda wetu na sitatumia muda mrefu leo.
We're going to speed up a little bit because I'm not going to take too much of our time.
Lakini tutasoma mistari michache
We're going to read few scriptures
ambayo itatusaidia tunapoendelea mbele
which are going to help us as we continue with our subject,
tuweze kuangalia vitu vya muhimu kwenye upande wa watu.
so we can look at a very important thing when it comes to people.
Tunataka tuwachambue watu.
We want to really dissect people.
Tunataka tuchambue huu mlango.
We try to dissect which door, this door.
Tunataka tuchambue huu mlango
We trying to dissect this door
ambao shetani anautumia
that Satan is using to enter into our lives.
kuingia kwenye maisha yetu, na ni mlango wa watu.
And it's a door, it's a people that door uses, or it's a door of people.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nataka tuangalie
I want us to look
kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza
First Genesis 1:14
mpaka wa 9.
up to 9. Sorry, say it one more time.
Mwanzo sura ya 4,
First Genesis chapter 4. No.
Genesis chapter 4, mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Genesis 4, verse 1 up to verse 9.
Tutasoma tu kwa haraka.
We're just going to read really quickly.
Dada yangu atasoma kwa Kiingereza.
I will read. Yes. And Adam knew Eve his wife, and she conceived and bare Cain, and said, I have gotten a man from the Lord. And she again bare his brother Abel, and Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground. And his process of time it came to pass that Cain brought off the fruit of the ground an offering unto the Lord. And Abel, he also brought off the firstling of his flock and of the fat thereof. And the Lord has respect unto Abel and to his offering. But unto Cain and to his offering he had not respect. And Cain was very wroth, and his countenance fell. And the Lord said to Cain, Why art thou wroth? And why is thy countenance fallen? And thou dost well, shalt thou not be accepted? And if thou dost not well, sin lieth at the door, and unto thee shall be the desire, and thou shalt rule over him.
Hebu tuishie hapo kwa leo. Wale ambao tunasoma utaendelea kusoma kwa wakati wako mpaka mstari wa 9. Lakini tunaiona habari ya Adamu na Eva.
You guys can continue to read up to verse 9, but we see the story about Adam and Eve.
Adamu walipokuwa peke yake alikuwa hana shida.
When Adam was by himself, there was no problem.
Mungu akasema si vema mtu huyu aikae peke yake.
And God said, it's not well that this man be alone.
Mwangalie mwenzako, mwambie
Look at your neighbor and say,
Akamtengenezea, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
And he made him a helper who looked like him.
Pastor Nnunu
Pastor Nnunu.
anamtengenezea mtu au mwanamke au mwingine wa kufanana naye.
He created a person who is a woman who looks like him.
Watu wa Mungu, nisikilize ukiwa umetulia sana.
People of God, listen to me when you're quiet.
Wakati mwingine shetani anaweza kupata nafasi
Sometimes Satan can get a door or entranceway.
kwa huyo huyo unayefanana naye.
Can get an entryway through the person who looks just like you.
Ametengenezwa kwa ajili yako.
She was created for you.
Ameumbwa kwa ajili yako.
She was created for you.
Anachokitafuta shetani
What Satan is looking for is a door.
ni mlango tu. Ni wapi ambapo huyo amelegeza
Is where can that door is the little crack on the door.
wa kufanana naye Eva.
Eve was looking Just like Adam.
Bwana akamtengeneza Eva, alafu Eva akaingia kwenye maisha ya Adamu.
Our God created Eve, and Eve entered into Adam's life.
Wakazaa watoto.
And they had children.
Hawa wawili wanaotajwa katika maandiko hapa,
Those two kids who were mentioned in the scripture, the family is growing.
familia imeongezeka. Mnanisikia watu wa Mungu?
Are you guys listening to me?
Milango imeongezeka.
Doors are increasing.
Ukiwa peke yako, mlango ni mmoja.
If you're by yourself, there is only one door.
Mume au mke akiingia, mlango wa pili.
Husband and wife enter, the door, another door adds up.
Mtoto akiingia, kama ni mmoja, mlango wa tatu.
When a child enters, if it's a one child, that's a third door.
Akiingia ukapiga watoto 10,
If you have 10 children,
umeweka milango ya kutosha.
then you have plenty of doors.
Watoto ni baraka,
Children are a blessing.
lakini wanakuwa baraka kama wakifundishwa katika njia iwapasayo.
But they're a blessing if they are taught well to walk with God.
Usipowafundisha njia inayowapasa kutembea,
If you are not teaching them the right way they should walk,
wanakuwa mlango mzuri
they become a wonderful door
wa kukuletea maisha magumu.
to bring you trouble in your life.
Wanaweza kuwa mlango mzuri shetani kuwatumia kuweka uchungu kwenye maisha yako, kukusumbua kwenye maisha yako.
They can be a wonderful door that Satan can use to bring you pain in your life, to trouble you in your life.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nimesema Mungu atusaidie sana.
I say, may God help us.
Kaini na Abeli
Cain and Abel,
wakawa ndugu.
they were relatives,
Shetani akaanza kuwachunguza,
and Satan started researching them.
na kama aliwachunguza wao,
And just as he researched them,
kumbuka huu ni uzao wa kwanza kabisa duniani.
remember, this was the firstborn on earth.
Jamani, mnanisikia?
Are you guys listening to me?
Hebu nisogee kidogo hapa.
Let me come closer.
Jamani, mnanisikia?
Are you guys listening to me?
Huu ni uzao wa kwanza.
It was the first entrance, it was the firstborn.
Huu ni familia nzima, ni uzao wa kwanza.
The whole family was the firstborn.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nitarudi hapa mbele muweze kuniona vizuri tena.
I'm going back where I come from so you can see me well.
Na Mungu alikuwa karibu nao sana,
God was so close to them, and he was visiting them.
tena anawatembelea, tofauti na leo.
Just like it's different from now. It's different from now.
Pamoja na kuwatembelea mara kwa mara,
Even though he visited them frequently,
shetani akawachunguza,
Satan looked at them and researched them.
akamchunguza Kaini, akamchunguza Abeli.
He researched Cain, and he researched Abel.
Lakini kumbuka, alianza kwanza kuwachunguza Adamu na Eva.
But remember, he first started researching about Adam and Eve.
Ni nani anaweza kalegeza mahali?
Who will be the door that he can use?
Ni nani anaweza akawa anatumia ujanja ujanja au akili
Who can be a conniving one who is using their mind
kupima mambo ya Mungu na kupima ya ambayo shetani anamwambia?
to weigh things of God or to weigh things of Satan?
Shetani akaangalia akamwona Eva anaweza akanisikiliza.
Satan looked and saw that Eve is the one who got to listen to me.
Na inawezekana sana ni kwa sababu shetani alijua kwamba huyu Adamu amekaa sana na Mungu, akamjua sana Mungu, lakini huyu Eva huyu
So it's possible that because Adam was so close to God, was listening to God, but when Satan looked at Eve, he's like, oh, this Eve
anaweza kuwa mlango mzuri.
can be a very good door for me to use.
Biblia inaonyesha kwamba akasubiri Eva ikiwa peke yake.
The Bible tells us that Satan wait when Eve was alone.
Halo, mnanisikia?
Hello? Are you guys hearing me?
Ni sisi tuliooa na kuolewa
You guys who are married,
ni hatari.
it's very dangerous.
Yaani shetani anaweza akasubiri ukiwa peke yako.
Satan can wait when you are alone.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Akamwangalia yule mama
He looked at that woman.
akasema, huyu nikimsemesha huyu
He said, if I speak to this woman, she's going to listen to me.
atanisikiliza. Akamuingizia neno.
Then he entered word into her ear.
Eva akalisikia lile neno,
And Eve heard that word.
akampelekea mume,
And he took that word to her husband.
na mume akasikiliza.
And the husband listened.
Watu wa Mungu, lazima tuwe watu wa Mungu vizuri.
People of God, we must be truly with God.
Mwenzako akikuletea neno ambalo sio la kimungu,
When your spouse bring a word which is not from God,
Tujue kusimama kwenye nafasi zetu
We must know to stand in our position.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Lazima mmoja wetu
One of us must know, must have the spirit of discernment, must have the spirit of discernment to see.
awe na macho ya kuona ndani. Nimekuja kujifunza, wakati mwingine Mungu anazungumza
I came to learn. Sometimes God speaks in your heart in different ways.
moyoni kwa njia mbalimbali. Anawatembelea wengine kwa ndoto,
He comes to other people through vision.
wengine anasema nao, wengine anasema nao kwa sauti, wengine anasema nao kwa hisia.
Sometimes he comes. Sometimes he speaks to them just with a vocal or audio voice. Sometimes God speaks just with the feelings.
Umewahi kupata hisia?
Have you ever got the feelings?
Unasikia tu kuna mambo hayajakaa sawa tu.
You just feel like there's something is not wrong.
Unajisikia tu kuna mambo hayajakaa sawa tu.
You feel like something is not right.
Unajisikia vingine vingine.
You just feel like there's something wrong.
Hata waliofiwaga na waume wake, wazazi, ndugu,
Even those who lost their husband or wife or relatives,
hata kabla hajapewa habari,
even if they have not received the news yet,
anaweza akaamka asubuhi
they might get up in the morning and just feeling not okay.
akawa hajisikii sawa sawa,
They have this weird feeling in them.
hajisikii sawa sawa, anajisikia kama kuna shida mahali.
They have this weird feeling. They might feel like there's something wrong, there's a problem.
Mungu huwa anazungumza na sisi jamani.
Oh, God, speak to us, dear people.
Mungu anatuonya.
Our God warns us.
Usiseme Mungu hajakuonya.
Don't tell me that God did not warn you.
Usiseme Mungu hakuzungumza.
Do not tell me that God did not speak.
Huwa anatuonya kwa sababu anatupenda.
Oh, our God always warns us because he loves us.
Anakupenda wewe, ndio maana anakuonya.
Oh, he loves you. And that is why he warns you.
Anakupa ndoto, anategemea utaitii ndoto.
And that's why he gives you a vision. So he expects you to respect that vision or dream.
Bwana asifiwe sana.
May God help. Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Eva akamsemesha Adamu.
Eve spoke to Adam.
Sijui kama Adamu alikuwa amefanya nini.
I'm not sure what Adam did.
Nashindwa kumuelezea baba yule, baba yetu wa imani, lakini alikamatwa mahali ambapo nataka ujifunze au ujikumbushe leo.
I cannot really describe him. He's our father of faith. But he was caught up where I want you to learn or to remind yourself today.
Jaribu likikujia kwenye vitu unavyovipenda,
When a temptation comes to things that you love,
nisikilize kwa makini.
please listen to me.
Jaribu akilileta shetani katika mambo au vitu au mahali unapopapenda,
When a temptation comes to things or the things that you like or you love,
kama masikio yako ya rohoni
if your spiritual ears
na macho yako ya rohoni havifanyi kazi vizuri,
and your spiritual eyes are not working properly,
ni vigumu sana kugundua.
it's very hard for you to identify that.
Shetani akijua una hamu na mume au mke
When Satan knows that you desire to have a husband or wife,
na una njaa kali ya mume au mke
and you are super hungry to have a husband or a wife,
na umechoka kusubiri, narudia tena, umechoka kusubiri,
and you are tired of waiting, I repeat, and you are tired of waiting, you are just counting up to your age or time,
unahesabu miaka na una njaa ya mume au mke,
and you are hungry to have a husband or a wife,
akikuletea shetani akikuletea wewe unayemtaka,
when Satan brings the one you love or you want,
halafu una njaa, halafu umechoka,
and you're hungry, and you're tired,
ni mpaka macho ya rohoni yaliyo mazima na masikio yaliyo mazima ndio utaweza kugundua ni shetani huyu.
it will take a spiritual eye or spiritual ear for you to identify that this is from the devil.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Si ni kweli?
Is that the truth?
Shetani alimchunguza mama yule akakuta mapenzi ya Adamu na Eva yamekolea.
Satan researched on this woman and he saw that their love for each other, the woman and man, it was so strong.
Shetani akikujia katika vitu tunavyovipenda,
When Satan comes to things that you love,
ukiwa uliacha kuomba,
if you stop praying,
uliacha kusoma neno,
if you stop Reading the Word of God,
uliacha kujikumbusha maneno ya Mungu.
if you stop reminding or rehearsing the Word of God,
Tena tuna tabia siku hizi wengine, unalala Biblia inaongea kwenye simu inaongea, umelala Biblia inaongea, unalala Biblia inaongea.
sometimes some of us, we have our Bible playing while as we're sleeping. You just keep playing the Word of God as we're sleeping.
Ukichoka ukaacha hivyo vitu.
When you tired, you get tired and stop having the Bible play over while you're sleeping.
Maana yake maombi na neno,
That means the Word of God and the prayers.
maombi na neno
That means the prayers and the Word of God,
tukivifuata vizuri
if we follow them carefully,
ndio vinaweka uzima ndani yetu,
that is what brings life in us.
ndio vinakufanya masikio yabakie yanasikia vizuri.
That's what gives your ears understanding, so for you to hear.
Hata shetani akifanya chuk, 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 chuk,
Even when the devil comes to try whispering to you, your eyes go like, whoo, you are awake, you're looking.
macho yake. Neno la Mungu ni uzima.
The Word of God is life.
Roho wake anakuja mahali ambapo kuna neno.
Holy Spirit comes where there is a word.
Roho wa Mungu anakuja mahali kuna neno
Holy Spirit comes where there is a word, and there is a respect or obedience to that word.
na kuna utii wa neno na kuna tabia ya kuongea na mwenye neno.
And there is a behavior of you speaking to the one who brings the word.
Ukizungumza na mwenye neno,
If you speak to the one who brings the word, if you speak to our God in heaven,
Mungu wetu wa mbinguni, na kuwa unalisoma neno lake, Roho wake anapenda kukaa mahali pa namna hiyo.
and if you read his word, Holy Spirit love to dwell around that area.
Unasoma neno na kulitii.
The one who read and obey the word of God, praise the Lord.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jaribu likija mahali ambapo unapenda,
When the temptation comes where you love, it's very hard for you to identify the temptation.
ni kazi kuligundua. Wengi tumepatwa na matatizo
So many of us have entered into problems
kwa sababu shetani alikuja pale tunapopapenda.
because Satan came where we love.
Una shida sana ya pesa,
When you had, you need so much money, you are in need of money.
unahitaji sana pesa, au una njaa ya mafanikio,
When you need money, or you are so hungry for success,
una njaa ya utajiri.
or you are so hungry to get rich,
Tena njaa yenyewe ni ile ambayo ni kali sana.
then that hunger to get rich is so strong.
Unapenda ukubwa,
You want to have title or position.
unapenda kuwa juu,
You want to be up on top.
unapenda kujulikana.
You want to be famous.
Akijia hapo mahali unapopapenda, ni kazi kumgundua.
When he comes to that place where you love the most, it's very hard to identify that Satan.
Na wengi tumepatwa na matatizo,
And a lot of us have entered into problems,
wengi tumetegwa na mitego
and a lot of us have entered into traps of the devil,
tuliotegewa mahali tunapopapenda.
because the devil had trapped us where we love the most.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tujichunge watu wa Mungu,
Please now, guys, protect yourself.
tusilegee kuomba,
Do not be weary in praying.
tusilegee kusoma neno,
Do not be weary in reading the Word of God.
tusilegee kujaa Mungu.
Do not be weary in having yourself full with the Holy Ghost.
Hivyo ndivyo vitu vinavyotusaidia kuweza kumsikia Mungu akituonya.
That is what helps us to hear our God when he warns us.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Kaini na Abeli wakaja.
So Cain and Abel came,
Nao tena shetani akawachunguza.
and Satan just kept on looking and researching and looking.
Hapo ulipo unamwona jirani yako huyo?
Where you are sitting, do you see your neighbor?
Geuke, jifanye kama unamwangalia hivi, alafu geuza kama umwangalie hivi.
Just pretend as if you're looking at them and then just turn away.
Safi kabisa. Mnajua kuna namna kuchungulia. Tunaitwa kuchungulia.
Very good.
Ha?
You play that pretty well.
Tufanye mazoezi tena. Fanya kama unamwangalia jirani yako kidogo, unamwangalia tu kama vile umuoni hivi.
Okay, just keep practicing again. Just look at your neighbors if you're not looking at them.
Namuona mzee wangu pale anajua kupiga jicho kweli, na kama vile wengine huwa kama anajinyosha kama anapata mwaya, unaona kumbe unapiga jicho huku.
I see that our guy back there, you know how to take a look. Some people make pretend like they're yawning, but they're really looking.
Haleluya.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo jirani yako huyo
Your neighbor,
anaweza akawa hajui au anajua, lakini kama vile shetani alipomchunguza Kaini na Abeli,
he might not know or may know, but just like Satan researched about Cain and Abel,
Amemchunguza na huyo jirani yako,
He also take a look at your neighbor.
amegundua udhaifu wake uko wapi,
Satan also know what the wicked parts of your neighbor.
amegundua anapenda nini,
Satan also know what your neighbor loves.
na hapo anapopapenda ndipo anatafuta kupitia.
And what the neighbor loves, that's where Satan wants to enter.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Akamwangalia Kaini na Abeli,
So he looked at Cain and Abel.
akamwona huyu Abeli anapenda Mungu sana na anapenda kumheshimu Mungu kwa kila jambo,
Then he saw that Abel loved God truly. And he loved to honor God in everything he did.
mpaka na mali zake.
Even his richness.
You're good, you're good, you're good. Hallelujah.
Hallelujah.
Mpaka kwa mali zake.
Even what his possessions.
Yeah. Praise the Lord.
Praise the Lord.
Because it's just us.
Because it's just us.
Kiingereza mnakielewa, si ndio?
You guys understand English, right?
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah. Tukikosa neno wewe ukalipata, chomeka tu humo ndani.
Hallelujah.
Sema Sema hallelujah.
Say, hmm. Hallelujah.
Sema praise the Lord. Sema praise the Lord.
Say, praise the Lord.
Kiingereza unakijua? Twende kazi. Hallelujah.
Let's go to work.
Sema hallelujah.
Hallelujah. I said, hallelujah.
Shetani akamwangalia Abeli akasema huyu anamheshimu Mungu kwenye kila jambo.
Satan looked at Abel and said, this man really honored God with everything he has.
Akajaribu jaribu kutafuta pa kupita, hakupapata.
He tried to enter, but he could not find any door.
Akasogea kwa Kaini,
Then he moved to Cain.
akagundua huyu bwana
Then he realized that this Cain, first of all, he's jealous.
kwanza ana wivu, halafu ana hasira.
Then he is a short temper.
Akasema safi sana, safi sana.
Then he said, wonderful, great. Oh, he said, fantastic.
Sasa napitia wapi?
Then he said, oh, now I have a door.
Napitia wapi sasa?
So he knew now I have a door.
Twende kwenye professional zao,
Now he said, okay, I'm going to go to the profession.
twende kwenye utaalamu wao.
He said, let's go to where they are so good at.
Huyu mmoja ni ngoja nisikosee hapa, nisikosee. Huyu don't do that, don't do that. Napigiwa simu hapa jamani, don't do that, don't do that. Akaangalia, huyu mmoja ni mtunza mfugaji,
One was a keeper of flocks,
lakini mwingine alikuwa mlimaji, nini? Mkulima. Thank you. Mkulima.
and another one was, I need a word for mkulima, a farmer.
A tiller of the ground.
Tiller of the ground, or farmer.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu ni mfugaji
One is he keeps flocks, or a goat herder, and another one is a farmer.
na huyu mwingine ni mkulima. Akamkuta mfugaji,
He found out the goat herder,
mfugaji,
mfugaji, the word mfugaji, oh, keeper of the flocks,
the keeper of the sheep, ambaye ndio Abeli,
which is Abel,
anamuogopa Mungu sana,
that Abel feared God,
anampenda Mungu sana, lakini huyu mkulima
that he loves God, but this one who is a farmer, he has a short temper, and he is jealous.
ana hasira, ana wivu. Akapita hapo,
Then so he entered.
mnajua habari.
Now you know the story.
Huyu mkulima aliishia kumuua kaka yake.
You know the story that the farmer ended up killed his brother.
Kama Abeli angezaliwa peke yake,
If Abel was by himself as the only child,
Kaini asingekuwa mlango wa kumuua Abeli.
Cain would have never been a door to kill Abel.
Kuna watu kwenye maisha yetu wanaweza wasikuue kimwili
There are some people in our lives, they might not kill you physically, and their relatives,
na ni ndugu hao, wanaweza wasikuue kimwili,
they might not kill you physically.
ndugu yako kabisa,
You are blood relative,
lakini wanaua mambo yako kichini chini.
but they can kill your things just under law.
Na kuambia wivu ni hatari,
I tell you, jealousy is a very dangerous thing.
hasira ni hatari.
Short temper is very dangerous.
Tunapozungumzia mlango,
When we talk about doors, if a human being,
kama mwanadamu, kuna vitu vingi ambavyo vinafanya huo mlango unakuwa mkubwa.
for a human being, that door, it makes a lot of things that cause the door to be so wild, big.
Unapokuwa huna Mungu,
If you don't have any God in your life, and you don't fear God, that means you're a big, gigantic door.
na humwogopi Mungu, wewe ni mlango.
Big door.
Na hata kama unajulikana una Mungu,
And even if you people might think or know that you have God,
lakini ndani yako unajua ulishapoteza network,
but inside of you, you know that you lost that network,
unakuwa mlango mkubwa.
you become a big door.
Hebu tuangalie kidogo aina za watu kwenye notes zetu,
Let's look at our notes, different type of people, so we can finish.
halafu niweze kumaliza. Tutasaidiana kusoma, si ndio jamani? Leo nataka tuhubiri kwa pamoja.
Let's help each other to read.
Amen.
We're going to preach together today, amen?
Aina za watu namba 1.
Different type of people. Number one.
Twende kazi. Just under good. Tutakwenda pamoja, amen.
Amen.
Hebu tuangalie. Anasema, hebu soma mama, soma.
Okay, people. Any person, a father, a mother, a friend, can be an entryway to somewhere and or something good or bad, godly or ungodly, evil, very spiritual or very unspiritual, on fire for God or lukewarm, take you to heaven or to hell, riches or poverty, health or
Haleluya.
hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hapo tumezungumza tu kwamba mtu anaweza akawa mlango wa wewe kwenda popote, kuingia kwenye uzuri au ubaya, kuingia kwenye jambo zuri au baya, kuingia kwenye ushetani sana au utu wa Mungu sana. Na tumetaja hapo mambo mbalimbali, lakini hapa chini
But at the bottom,
nasema Bwana atulinde
please, may God protect us.
na aina hizi za watu, aina zifuatazo za watu.
May God protect us from these type of people.
Sasa hatutasoma habari ya Noa,
We are not going to read about Noah, but you please go home and just read about that yourself.
lakini utasoma wewe mwenyewe sura ya 5
Chapter 5
ya kitabu cha Mwanzo.
from the book of Genesis.
Ukifika mstari wa 6 utakuta Biblia inasema hivi,
When you get to verse 6, you're going to see that the Bible says,
mstari wa 16 I believe.
verse 16.
Hapana, sio huo. Hebu tuache, itanisumbua hiyo.
Okay?
Mstari, no, chapter 6, chapter 6.
Chapter 6.
Chapter 6. Go next chapter. Next chapter, chapter 6. Anasema,
And it says,
sikiliza sana kwa makini hapa. Huyo Mungu aliyewaumba wanadamu
the God who created a man,
anaposema hili neno,
when he speaks this word,
anakupa picha ya hatari ya mtu.
he gave you a very dangerous picture of a person.
Muangalie tena mwenzako pembeni, kama vile humwangalii hivi, unamwangalia kiujanja ujanja hivi, kama muangalie mwenzako hivi,
Look at your neighbor again.
kama vile humwangalii hivi.
As if you're not looking at them.
Wengine mnaangalia kwa nguvu nyingi, usiangalie sana.
Just look just as if you're not looking.
Yaani wengine mgeuka kabisa, yani unamkodolea macho kabisa hivi mtu. Nimesema angalia kijanja kijanja.
Just look as if you're not looking.
Haleluya. Nimesema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Huyo mtu
That person,
asipojaa Mungu vizuri,
if they're not full of God,
akamwogopa Mungu vizuri,
if they don't fear God,
anaweza kukufikisha ukasema hivyo kama alivyosema Mungu.
that person can say the word that God said.
Mungu akasema,
God said,
Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
and he repented the Lord that he had made man on earth, and it grieved him at his heart.
Kila tunapojifanya wajinga na kushindwa au kudharau au kupuuzia kuwasoma watu karibu yetu,
When we don't pay attention to the people who are around us,
tutafika mahali tutagairi kwa nini tuliwajuaga.
We're going to come to a point where we're going to regret why we know this person.
Tutahuzunika mioyo yetu, kwa nini tuliwajuaga?
It's going to grieve in our heart. Why do we know? Why do we even know this person?
Uongo kweli?
Is that the truth or not?
Nimesema uongo kweli?
I repeat, is that the truth?
Ni hatari.
It's very dangerous.
Sisi wanadamu, nimesema sisi wanadamu
We human beings, as human beings,
ni hatari.
it's very dangerous.
Tunamtoaga Mungu jasho.
We make our God sweat. We make our God sweat.
Yaani tukipewa macho ya kuona katika mambo ya rohoni,
If God give us spiritual eyes to see things of the spirit,
inawezekana hata malaika tunawafanya wanafanya kazi mara mbili
we might even see that the angels are working double time, overtime, to just follow you, to protect you, to follow you and to protect you.
kujaribu kukufuatilia, kukulinda. Maana yake akili zako ziko vingine vingine, tamaa zako ziko hatari sana,
Because your mind is not there. Because your desire is very dangerous.
macho yetu yako vingine vingine, hamu zetu ziko hatari sana.
Our spiritual eyes are not clear. Our desire is dangerous.
Tunampenda Mungu lakini hamu ni hatari.
We love God, but then it's dangerous.
Tunampenda Mungu lakini njaa ni hatari.
We love God, but then
Njaa ni hatari.
hunger is dangerous.
Njaa ya mafanikio, njaa ya ukubwa,
Hunger to be successful, hunger to have title position, hunger to have a big title, big positions.
njaa ya mambo makubwa makubwa. Mungu akagairi,
Our God regretted.
akahuzunika.
Our God grieved.
Kwa nini alimtengeneza mwanadamu?
He grieved why he created man.
Mungu atusaidie kanisa la Mungu.
May God help us.
Hata tukilegezwa namna gani na zawadi na upendo wa watu,
Even when people give us presents and they show us love,
ninakufundisha kwa sababu unatabasamu.
I am teaching you because you're smiling.
Ninakufundisha kwa sababu ninatabasamu,
He's teaching you because he's smiling,
maana najua na mimi nilipita.
because he knows he's been there,
Kwa hiyo naweza nikakufundisha vizuri.
so that way he can teach you clearly.
Sasa hivi nawapenda watu sana tu, lakini napiga kama mstari mahali fulani,
Oh, now he loves people. He loves people very much. But he draw a line somewhere.
usizidi hapo, kwa sababu nisipopiga mstari
That way you do not cross the line. Because if he doesn't draw a line,
nikasahau kwamba wewe ni mwanadamu,
and I forget that you're a human being, one day
siku moja nitahuzunika,
it will grieve me.
nitajuta,
I will be sorry in my heart.
na moyo utahuzunika.
And my heart will be sorry or grieved.
Kwa nini nilikujuaga?
My heart will be grieved. Why did I even know you?
Vivyo hivyo ni lazima tupate muda wa kujifunza na kusomana.
The same way, we must give ourselves time to read and study each other.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Hebu uone hizi aina za watu ndio utanielewa vizuri.
Now look at the different type of people and you will understand me clearly.
Twende kazi.
Let's go to work.
Aina ya kwanza,
First type of person.
watu wenye sura isiyofanana na moyo.
People with a face that does not match with their hearts.
Mmenisikia?
You guys hear me?
Watu wenye sura isiyofanana na,
People with a face that does not match with their hearts.
anatabasamu na kuongea na wewe vizuri
They smile to your face,
na maneno mazuri, anakusifu, lakini moyo
and they got these smoothing words, and they give you compliments, but in their heart,
haufanani na maneno.
their heart does not match with their face.
Hao jamani ni wengi au ni wachache?
Do we have a lot of people like that or no?
Naona wengine kidogo mna hamuongei vizuri.
I cannot hear you.
Hebu niulize tena.
Let me ask you.
Hao wenye sura isiyofanana na moyo ni wengi ni wachache?
So the people with the face that does not match their heart, is that a lot of people? Is that a lot of them or no?
Sura haifanani na moyo.
Your face does not match your heart.
Tena mahali pengine sura inaweza ikakudanganya kwa sababu ndio unayoiona.
Sometimes the face can lie to you because that's what you see first.
Na kama umejifunza, hii ni sehemu ya pili, umejifunza hisia, emotions, umejifunza hisia,
And if you learn about emotions,
akikujia na hisia fulani kwenye sura,
when they come to you with emotions on their face, and then tears a little bit, and they start crying,
machozi kidogo, wananisingizia,
oh, they're lying about this.
Oh, you cry.
Kumbe unaongea na jabali,
Oh, you are not, you don't even know that you are speaking to a demon.
unaongea na kingi mwenyewe.
You are talking to the king mwenyewe, the serpent himself.
Sura na moyo havifanani.
Your face and your heart do not match.
Hey.
Oh, I don't even know who this is.
Macho makavu, utafikia kwenye mfungo,
And your eyes are super dry, as if you are in jail.
kwenye fasting, yuko kwenye mfungo
As if you're fasting.
wa wiki moja,
As if you've been fasting for a whole week.
lakini mfungo wenye matatizo.
But it's a fasting because of trouble.
Ukiwa na mfungo wenye matatizo
If you're fasting due to problems,
ambapo unamtafuta Mungu, lakini kwa sababu ya hofu zako
but because you are fasting, because you have a problem and you fear about your problems, your eyes are dry.
macho yanakuwa makavu makavu hivi. Naongea naangalia chini kwa sababu sitaki kuangalia.
I'm talking while I'm looking down. I don't want to look at you.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah! Hallelujah.
Macho hayafanani na moyo.
Your face do not match your heart.
Mtu anakuja kukuomba aazime pesa.
Somebody come to borrow money from you.
Mimi nilikuwa mimi ndo nikawa nimekuja.
Oh, I'm just here to borrow money.
Nilikuja ndio nikawa nimesema.
And I just came to borrow money.
Never mind. Unasikia ile sauti, unaona ile hali ya sura, sauti na mara nyingi sauti na sura vikifanya ushirikiano mzuri, na kuambia hata kama unakuwa na vipi, kama uko na wewe mjanja mjanja, sura na sauti vikija vizuri umekwenda.
I'm telling you, if your voice, your face, and your heart, if you're pretty good at being a conniving person, you might fool someone.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Namaliza mahubiri.
I'm about to finish.
Tutaendelea na hivi vingine siku nyingine.
We'll continue next time.
Lakini tuangalie namba 2, ni tamu.
But let us look at number 2.
Watu wenye ulimi usiofanana na sura zao.
People with a tongue that does not match their face or hearts.
Watu wenye ulimi usiofanana na sura zao au mioyo yao.
People with a tongue that doesn't match their face or hearts.
Maneno yanayotoka mdomoni.
Words that come out of our mouth.
Mnawafahamu matapeli?
You guys know people who are very quick with their mouth or conniving people.
Jamani, matapeli afu wananiongezea neno jingine, wasanii pale wananisaidia, Joe ananisaidia. Ha? Conman.
Con man. Yes. Con man, yeah.
Come on.
Con man.
Huwa kama ni kipaji
Con. If it's a gift, if you have a gift of a tongue to use your tongue,
kwenye ulimi. Na Mungu anisamehe, na wanasiasa wengine wamebarikiwa sana.
some of politicians are pretty good at that.
Wanaweza wakakuletea maneno na ahadi,
They can come to you with a lot of promises,
ukajua huyu akiingia kuwa rais
and you look at them and say, if this person comes to be a president,
atabadilisha nchi yetu inakuwa mbingu.
they're going to change our country to be heaven.
Ulimi usiofanana na moyo.
A tongue that does not match the heart.
Unaolewa au unamuoa msichana ana ulimi huo.
If you marry a woman or a man who has that type of a tongue,
Tena akitaka kuufanya ulimi wake huo na nguvu, awe akisema anaongezea na nguvu ya kukupa vitu.
so sometimes people with the power of tongue, they talk so much and then they add by giving you gifts.
Jamani, yani mimi nakupenda kweli,
They say, oh, honey, I love you very much.
nashindwa kulala na kuwaza wewe.
I can't even sleep. All I do is think about you.
Wewe. Da. Wewe.
Kweli kabisa.
Is that the truth, really?
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Ulimi usiofanana na moyo.
The tongue that does not match the heart.
Tena nimekuja kujifunza, wakati mwingine tunakuwa na ulimi usiofanana na moyo
I came to learn, sometimes we have a tongue that does not match the heart
kwa sababu hata mioyo yetu hatuijui.
because we don't even know our hearts.
Unaahidi kitu, unafikiri utakiweza, miaka miwili baadaye unakutana na matatizo, moyo unageuka, kila ulichokiahidi huwezi kukifanya, na unakuwa mbaya zaidi kuliko hata mwanzo.
You promise something, you think that you're going to do it, and then later on, you're going to encounter problems, and your heart turns. Whatever you promise, you cannot even do it. And you're going to become even worse compared to even how you started.
Mungu atusaidie sana, Mungu atulinde sana.
May God help us. May God protect us.
Kwanza atusaidie sisi, ndimi zetu
First, He has to help us. Our tongue.
zifanane na mioyo
May God help us so our tongue may match our heart in God.
katika Mungu. Tunachokisema mdomoni kiwe kinatoka kwenye moyo msafi.
So whatever we speak, let it come from a clean and pure heart.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na tumeazimia, wengine tumeazimia, kama sikufurahii natafuta hekima ya kukuambia.
And we are determined. We are determined. If I'm not happy, if I'm not happy with you, I'm going to seek, wisdom.
Kama sikufurahii natafuta hekima ya kukuonesha kwamba nina shida mahali.
If I'm not happy with you, I'm going to seek wisdom on how to show you that I have a problem somewhere.
Maana kwa kawaida kama hufurahii kitu unasema tu, lakini tukigundua kwamba mtu mwingine ukimwambia ukweli
Because normally, if you're not happy with something, you just tell them. But if you realize if when you tell someone the truth, what happens when you tell someone the truth?
kunatokea nini? Kwenye wale wafanyabiashara huwa ukikataliwa kitu unaambiwa kwa lugha ya kibiashara nzuri,
For those who do business, when somebody deny you something, they give you a very nice, they have a way of telling you they deny you something.
wanakuambia kwamba tumepokea maombi yako,
They tell you, they say, we have received your request,
lakini kwa sasa hivi hatutaweza kufanya chochote.
but right now we are not able to accomplish your request or to fulfill your request.
Kwa mtu ambaye hahitaji hekima,
For someone who does not need wisdom,
wanasema tu kwamba tumepokea maombi yako na wewe hufai kabisa,
for someone who does not use wisdom, they say, we have received a request, but we are denying you.
mwizi mkubwa wewe, mwongo kweli wewe, unatuomba mkopo wewe, kuna mikopo ulipewa kule na kampuni fulani na watu fulani hujalipa,
You are such a thief. Oh, you are such a liar. You ask for a loan? Oh, you already asked for a loan somewhere and you haven't even paid for it yet.
alafu nakuja hapa wewe hatuwezi kukupa wewe.
And you're coming to ask for another loan here. We are not giving it to you.
Lakini hayo hatusemi, unasema kwa hekima.
But we don't say that. You use your wisdom.
Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana, na Bwana tulinde na wale watu ambao
May God help us. May God help us. And may God protect us. May God protect us from those people who don't even know,
wao wenyewe hawajijui. Moyo haufanani na ulimi,
that their heart do not match, their tongue do not match their heart.
na hapo ndipo ambapo lazima tuombe,
And that's why we need to pray.
tusome neno,
We need to pray and read the word.
tuheshimu Bwana anapozungumza na sisi.
And we need to respect and fear God when he speaks to us.
Wengi wetu humu ndani tumeonywa
So many of us, God has warned us.
katika ndoto,
God has warned us through dreams.
na hata wale tuliokuwa nao walionywa
And even those people who used to be with us, God warned them through dreams.
katika ndoto. Mtu anakuja kukuambia na kuambia, bwana nimeota ndoto,
Someone will come to you and say, hey, I had a dream.
anakuelezea ndoto namna Mungu alivyokuwa anamuonya kwenye ndoto,
And they tell you about the dream, how God has warned him through the dream.
lakini huyo huyo pamoja na kuonywa kwenye ndoto
But that person, even though God warned them through dream,
anakwenda kufanya kile kile alichoonywa kwenye ndoto.
they go to do exactly what God told them not to do.
Sura na moyo havifanani,
The face and the heart do not match.
ulimi na moyo havifanani.
A tongue and a heart do not match.
Walisema kitu kimoja mdomoni, lakini mioyoni mwao wanatamani uchungaji,
They say one thing in their mouth, but in their heart they desire to be pastors.
pastors. Mioyoni mwako wanatamani ukubwa.
In their heart they desire to have position.
Mungu amekuonya, lakini bado ukafanya vile vile kinyume na ulivyoonywa.
And God warned you, but you still want to do exactly what God told you not to do.
Ndio maana Mungu anasimama kama Mungu,
And that's why God stands to be God.
na tusipomheshimu na kumtii
And if you don't respect him and obey him, and just to take a step back and repent,
na kurudi nyuma na kutubu, adhabu ipo,
judgment is coming.
adhabu ipo.
Oh, judgment is coming.
Bwana anakuonya usioe fulani, usiolewe na fulani,
God wants you not to marry this one or to get married to this one.
mpaka na kuotesha ndoto.
He even give you a vision.
Unatafuta mtu ambaye
Then You look for someone,
anapunguza nguvu ya ndoto,
you look for someone who's going to reduce the power of that dream you had.
anakupa tafsiri vile unavyotaka wewe.
They give you the interpretation of the dream the way you want to hear it.
Tena unachagua usiende kwa nani,
And then you even choose who not to go to.
kwa sababu unajua yule atakwambia maneno makali.
Because you know, if I go to this person, they will tell me the truth.
Lakini unamtafuta yule ambaye anakupendaga pendaga.
So you look for someone who actually like you a little bit.
Unasahau kwamba hapa ni maisha au kifo.
You forget that this is life or death.
Unasahau kwamba hapa ni maisha au kifo.
You forget that this is life or death.
Hakuna urafiki kwenye maisha au kifo.
There is no friendship between life and death.
Lazima ulinde maisha yako.
You must protect your life.
Lazima ulinde future yako.
You must protect your future.
Lazima ulinde watoto wako.
You must protect your children.
Usitafute urafiki kwenye kifo.
Do not look for friendship in death.
Usifanye urafiki na ambaye sura na moyo havifanani.
Do not make friendship with someone whose face and heart do not match.
Utakufa kabla ya wakati wako.
You're going to die before your time.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Bwana akikuonya, tafuta tafsiri sahihi
When God warns you, make sure you find the right interpretation.
na utii ile ndoto.
And then you respect and obey that dream.
Mungu atatulinda na mengi.
And God will protect us from many dangers.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hebu simama hapo ulipo, simama.
Hallelujah. Please stand on your feet. Stand on your feet.
Tunao watu wengi leo,
We have a lot of people nowadays.
hasara tulizo nazo
The loss we have encountered
baada ya kuwaleta watu kwenye maisha yetu,
after we allow people in our lives,
kwamba waliletwa na Mungu.
we thought that God brought them in our lives.
Yawezekana kweli waliletwa na Mungu,
It may be true that God brought them in our lives, but those people,
lakini wao wakamfungulia shetani nafasi,
they opened the door to Satan, and today they let us, we are grieving because of them.
na leo wametuachia machungu. Sijui tuko wangapi hapa ndani,
I'm not sure how many of us here today,
lakini Mungu bado anaponya.
but God continued to heal.
Mungu anapenda tunapokosea
God loves when we make mistakes, He wants us to go back to Him, and He wants us to repent, and He forgives us, and so we can move forward.
tunarudi kwake, tunatubu tena, anatusamehe, tunaendelea mbele. Huwa anajua kuponya machungu.
God knows how to heal the brokenhearted.
Nimemwamini Mungu anaponya machungu,
I trust God. I trust God, He heals the wounded heart,
hata uwe uchungu wa namna gani.
no matter how much that wound is.
Tukimpa Mungu nafasi na muda,
If you give God a chance and time,
atakuponya uchungu wa namna yoyote.
He will heal that broken heart, no matter how big it is.
Na unapopona unaendelea kuwa mwangalifu.
And when you're healed, you continue to be careful.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Funika macho yako.
Close your eyes.
Funika macho yako kila mmoja.
Please close your eyes.
Tutakwenda kuomba.
We are going to pray.
Jiombee kama kuna mtu ambaye hujamjua na amekusogelea au umempa nafasi kubwa kwenye moyo wako
Pray that if you have someone who you have opened the door for to come close to you in your life,
na ukampa moyo wako,
and you have given them your heart,
tena umempa moyo wote,
and you gave them a whole heart,
tumuombe Mungu
let us pray.
aseme nasi
Let us pray for God to speak to us.
ili pale tusipopajua tupajue,
So God to speak to us where we don't know, we may know, to give us interpretation or understanding.
na kama kuna jambo tulijui tulijue.
And if there's anything we don't know, for God to show us, to reveal to us.
Bwana atuwezeshe kutembea kwa uangalifu.
God to help us to be careful in our walk.
Hebu tuombe.
Let us pray.
Sister Grace ataomba na kila mmoja aweze kuomba.
Okay, great.
Hebu omba katika jina la Yesu Kristo.
Let us pray. Father, in the name of Jesus, we come before you, Lord.
Hallelujah.
Father, we humble ourselves before you.
Yes, Lord. In the name of Jesus.
We thank you, Father, for your magnet.
Yes, God.
We thank you, Father, because you love us, oh God. Thank you for dying on the cross because of our sins.
Yes, Lord. In the name of Jesus.
Thank you, Father, because you have chosen us, oh God.
Yes, God.
Father, you gave your only Son to die on the cross so we may be free.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Father, we pray We ask you this afternoon that you may open our eyes, oh God.
In the name of Jesus. Yes, Lord.
You may open our spiritual eyes and our spiritual ears to hear you, to hear your voice, oh God.
Yes, God. Yes, Lord. In the name of Jesus.
We pray, my Father, that you may give us spirit of discernment, oh God. So when people come in our lives, Father, when they have bad intentions, oh God, I pray that you may help us to see, oh God, to identify, oh God, and to be able to close those doors, oh God, to say no to Satan, oh God, to say no to sin, oh God, and to say yes to you, oh Father.
Yes, Lord. In the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus. Yes, Lord.
I pray that you may give us power, oh Lord, to say no to sin, oh God.
Yes, God. Yes, Lord. In the name of Jesus.
Help us to see those people, God. Father, in the name of Jesus, I pray that you may remove the wrong people in our lives, oh God, and bring the right people in our lives, oh God.
Yes, God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
I pray that you may close the wrong doors in our lives, oh God, and open the right doors in our life, oh Father.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Bring the right people, God.
In the name of Jesus.
Bring the right friends, oh God. Bring the right relationships, oh God. We pray, oh my Father, you may help us to surround ourselves with God-filled people, oh God, so we may grow spiritual, oh God.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Most of all, Father, we pray that you may give fear of God in our heart. Put the fear of God in our hearts, oh God.
Hallelujah, Jesus.
Help us to fear you, O Lord.
Do it for your glory.
Help us to obey you, O Father.
Do it for your glory.
Help us, Father, to tune our spiritual eyes and spiritual ears to hear your voice, oh God.
Yes, Lord. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
To hear your voice when you speak to us.
Kwa jina la Yesu.
Help us, oh God, as we humble ourselves, Father, as we decrease, our Father.
Ndio Baba. Yes, Lord.
May you increase in our life.
Katika jina la Yesu.
May you increase, oh God.
Hallelujah.
May you give us wisdom.
Hallelujah.
May you give us understanding.
Hallelujah.
May you give us power to understand, oh God.
Hallelujah.
May you give us desire to read the word, to pray, to meditate upon your word, oh God.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Also to testify, because that's what you taught us to do, oh Lord.
Hallelujah.
Help us, Father. In the mighty name of Jesus, I ask and pray.
Asante Bwana. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. Mungu akulinde.
May God protect us.
Mungu akutunze.
May God protect you.
Na kutamkia baraka leo
I speak blessing upon you in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Na kutamkia baraka leo katika jina la Yesu.
I speak blessing over you in the name of Jesus.
Mungu akulinde na usioyajua.
May God protect you and things that you don't even know.
Mungu akulinde na watu usiowajua katika jina la Yesu.
May God protect you and people you don't even know in the name of Jesus.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Mungu abariki familia yako.
May God bless your family.
Mungu abariki kazi ya mikono yako katika jina la Yesu.
May God bless the work of your hands in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mungu akulinde na magonjwa.
May God protect you from diseases.
Mungu akulinde na ajali katika jina la Yesu.
May God protect you from accidents. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ukafanikiwe katika jina la Yesu.
May you prosper. In the name of Jesus.
Watoto wako wafanikiwe kwa jina la Yesu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
May your children prosper. In the name of Jesus. For his own glory.
Ni katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Pigia Mungu makofi na vigelegele.
Clap for Jesus. Hallelujah.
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 Tumefikia mwisho wa ibada yetu.
Now we've come to our end of our service.
Tunakwenda kumtolea Mungu sadaka.
We are going to give our offering.
Kwa wale waliojiunga nasi kwa Facebook Live,
For those who join us via Facebook,
unaweza kumtolea Mungu sadaka
you can give your offering
kwa kutuma kwenye Cash App.
through Cash App.
Namba ya simu ya Cash App kumtolea Mungu sadaka yako
The number for you to give your offering through Cash App is
ni 614 260 2636.
614-260-2636.
Nirudie tena, 614 260 2636.
614-260-2636.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Asante kujiunga nasi.
Thank you for joining us today.
Na kama umeingia mwisho wa ibada,
And if you enter through the end of the service,
jitahidi uyasikie mafundisho haya.
try to rewind again and listen to the whole teaching.
Ujifunze kuwa mwangalifu na watu.
Learn to be careful with people.
Ujifunze mlango ambao shetani anatumia kuingia kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
Learn about the doors that devil can use enter into your life. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Bye bye now.
Bye.
Tutaishia hapo kwa leo.
Okay.
Let's do that another time. Yeah. Find another way of doing it better. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Thank you so much, and may God bless you.
Tuna matangazo.